Mashindano ambayo ni mashindano yanayohusisha vyuo vya elimu ya juu, kwa maana ya vyuo vikuu. Mashindano yanafahamika kama Dar es Salaam University Federation Cup. Mashindano ambayo yanataraji kuanza tarehe 5, ambayo yatashirikisha vyuo 16. Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, TFF, kwa kushirikiana na viongozi kutoka vyuo hivyo, vyuo vya elimu ya juu, yatafanyika mashindano hayo ambayo TFF baada ya kukaa pamoja na viongozi wa vyuo, tumeona ni aina ya mashindano ambayo yanaweza yakasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kung'amua ama kuvikuza vipaji mbalimbali ambavyo vinapatikana katika maeneo ya vyuoni. Itakumbukwa kwamba katika upande wa beach soccer tayari tumeshakuwa na mashindano hayo na kuna wachezaji ambao tuliwapata katika vyuo huko katika upande wa beach soccer. Kwa hiyo katika upande mwingine pia, licha ya kwamba mashindano yao yanahusisha pia michezo mingine, lakini sisi TFF tunashirikiana nao zaidi katika mpira wa miguu kwa sababu ndio eneo letu. Kwa hivyo pia tungewaomba waandishi wa habari tuweze pia kuelekeza kamera zetu na kalamu zetu huku upande wa vyuo ambako tunaamini kwamba ipo siku pia kuna nyota wengine ambao tunaweza tukawapata kutokea katika vyuo hivyo vya elimu ya juu. Kwa hivyo kwa kuanzia, Dar es Salaam University Federation Cup ambayo itashirikisha timu 16 itakuwa kwanza kwa vyuo hivyo vya Dar es Salaam, na baadaye bila shaka waandaaji, kwa maana sa viongozi wa vyuo, wataona namna gani ambavyo inawezekana kutanuka zaidi, na sisi kwa upande wetu tukiwa tunawapa support. Mambo mengine sasa ya ratiba pamoja na maandalizi mengine, ningemkaribisha mratibu wa mashindano yenyewe, ndugu yangu Kazimoto hapa, aweze kutuelezea zaidi kwamba watatumia mfumo wa aina gani kucheza mashindano yenyewe, makundi yako mangapi katika timu hizo 16 pamoja na mambo mengine.
Jina langu naitwa Habili Kazimoto, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Lakini pia ndio mwenyekiti wa shirikisho la DAF Cup kwa maana ya Dar es Salaam University Federation Cup, kikombe cha shirikisho vyuo vikuu Dar es Salaam. Kwanza ni washukuru kwa kuweza kuja kutusikiliza, lakini pili ni shukuru taasisi, I mean shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kuweza kushirikiana na sisi katika kuweza kuinua vipaji, lakini mwisho niweze kukishukuru chuo cha usimamizi wa fedha IFM chini ya uongozi mzima wa Profesa Sata na kamati nzima ya michezo ya chuo cha usimamizi wa fedha kwa kuweza kusikia haya mawazo, lakini vile vile kusapoti kuhakikisha mawazo haya yanaenda ku be implemented, yani yanaenda kutekelezeka. Nianzie hapa kwamba tulikuwa tunajadiliana mimi na wenzangu juu ya kwa nini Tanzania tunakuwa hatufanyi vizuri sana ukiangalia kwenye clubs, lakini vile vile ukiangalia kwenye, I mean, national team hatufanyi vizuri kimataifa. Tukaja tukafanya utafiti mdogo, tukaanza kuangalia labda inawezekana ni chakula tunachokula. Tukaangalia wenzetu tukaona hiyo sio point. Tukaja labda inawezekana ni climatic condition, kwa maana ya mazingira, yani kwa maana ya mazingira, ikaonekana tena sio point. Tukasema tuwachunguze wenzetu wanafanya nini. Tukaja tukagundua kwamba wenzetu wanatumia vitu viwili. Moja wanatumia ni wanakuwa na talented, lakini kwa sehemu nyingine wanakuwa ni, naamini, educated. Tukaangalia nchi ya Marekani, 100% wachezaji ambao wanacheza NBA ni lazima watoke chuo. Tukasema hapa kuna kitu hapa. Tukaangalia kwa East Africa, tukaona Uganda imeendelea sana katika, afu imechangamka sana. Tukaona okay, Uganda wanatumia nini? Tukaona kwamba Uganda wana shirikisho fulani ambao wanapata wachezaji kutoka vyuo. Tukaangalia Uganda wana kama miaka 3 hivi, lakini Kenya na wenyewe wameanza pia. Tukaona sisi ni wakati wetu sasa Tusibaki nyuma na sisi tuanze. Ndio tukaja na DAF Cup kwa maana ya Dar es Salaam Universities Federation Cup. Hii hapa tumeanza na vyuo 16. Vyuo 16 niwasomee hapa kidogo kwamba ni chuo cha University of Dar es Salaam, chuo cha IFM, chuo cha Mwalimu Nyerere, chuo cha CBE kwa maana ya College of Business of Education, chuo cha MUHAS Muhimbili, chuo cha DIT, chuo cha Tanzania Institute of Accounting TIA, chuo cha Dar es Salaam Marine Institute DMI, chuo cha Tanzania Public Service College TPSC, chuo cha Ardhi University, chuo cha Water Institutes, chuo cha Dar es Salaam University College of Education DUCE, lakini pia chuo cha Center for Foreign Relations CRF, Kampala International University of Tanzania, na cha mwisho namba 16 ni St. Joseph University. Hivi vyuo ndio tumesema tuanze navyo kuweza ku implement, kutekeleza hii DAF Cup. Malengo makubwa ya DAF Cup ni kuweza kutafuta ile watu tunasema strategic team, team ya mkakati, au tunasema kutafuta best players ambao wataweza kwanza kuingizwa kwenye mfumo mzima wa TFF, yani wawe wanatambulika. Tutatafuta wachezaji 22 kutoka vyuo 16 ambao watakuwa wanacheza mchezo mzuri, ambao hao wataingizwa kwenye system ya TFF na kuweza kuangalia kwa namna moja ama nyingine, kuwafanyia vipimo ili tuone namna gani tunaweza tukaipush ili swala liende mbele. Ambapo sasa kutokana na hapo ndio tukawa tumeweka makundi kwamba makundi yawe manne. Kundi la kwanza, kundi A, nitangaze kwamba ni TIA, IFM, Kampala na DIT. Kundi la pili ni CBE, DMI, TPSC, CFR. Kundi la tatu ambao ndo wanasema ni kundi gumu kwamba ni Water Institutes, DUCE, Mwalimu Nyerere na University of Dar es Salaam. Kundi D ni MUHAS, St. Joseph, Ardhi na NIT. Hivyo basi kwa kushirikiana na TFF, TFF wameandaa kamati maalum. Hiyo kamati tutafanya nayo kazi. Yenyewe itakuwa inafanya kazi ya kuweza kuwachambua na kuwapata wale best players 22 ambao hao wataweza kuwatafutia either kucheza friend match na timu labda mojawapo ambayo inacheza VPL na kadhalika. Itakuwa kuna battle moja kubwa sana hapo baadaye. Yes, and then utaratibu wote tumeshaufanya. Viwanja ambavyo tutakavyovitumia ni viwanja viwili. Kiwanja cha kwanza ni chuo cha DUCE na kiwanja cha pili ni chuo cha Ardhi University, ambapo michezo itaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza 2020, siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutaanza hivyo, na bahati nzuri tumeshaongea na uongozi mzima wa shirikisho, wamesema watatusapoti kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kuna masuala mazima ya zawadi, lakini vile vile kuna masuala mazima ya usafiri, ambapo nitaweza nikamkaribisha kiongozi mwenzangu ambaye anahusiana na masuala ya udhamini aweze na yeye kuongea ili azungumze juu ya zawadi na udhamini ambao utaweza kutolewa.
Naomba kwanza niweze kutoa shukrani za dhati kwa wote mlioweza kufika hapa na kuweza kutusikiliza au kuweza kutangaza jambo hili liweze kufahamika na wananchi wote kwa ujumla. Lakini pili, niweze kwenda moja kwa moja katika swala la usafiri kama mwenyekiti alivyoweza kuwaeleza. Mashindano haya yatakuwa yanaenda katika ngazi nne, kwa maana kwamba tutaanza hatua za makundi, hatua za robo fainali, lakini pia patakuwa na hatua za nusu fainali, mwisho wa siku tutaenda kwenye fainali. Swala la usafiri mpaka hapa tulipofikia sisi kama uongozi wa DAFCUP, hatua mbili za mwanzo na hatua mbili za mwisho tumezigawa, kwa maana kwamba hatua ya mwanzo ya makundi na ile ya robo fainali, kila timu Au kila chuo kitaweza kujitegemea katika swala la usafiri. Lakini pia katika zile hatua mbili za mwisho, kwa maana kwamba nusu fainali na fainali yenyewe, uongozi wa DAF Cup wameweza kuandaa usafiri kwa sababu ya kuwachukua wachezaji na kuwapeleka katika viwanja tofauti. Lakini pia kuna swala ambalo kidogo mwenyekiti naomba niweze kuliongelea ambalo kaweza kulisahau. Viwanja vitatumika vinne. Kuna viwanja vitakaotumika viwili katika hatua za makundi zile za mwisho mbili, hatua ya nusu fainali na hatua ya fainali tutaweza kutumia viwanja tumeomba kiwanja cha kwanza cha JK hapo Mnazi Mmoja, lakini pili tumeweza kuomba kiwanja kile cha Uhuru shamba la bibi almaarufu. Kwa hiyo katika swala la usafiri nadhani nitakuwa limeweka kama hivyo. Tukija katika swala lingine ni swala la zawadi. Swala la zawadi tumeligawa katika makundi mawili. Kama inavyofahamika, zawadi kuna zile ambazo zinaisha thamani kwa muda mfupi, lakini pili kuna zawadi ambazo haziishi thamani kwa muda mfupi. Sisi kama uongozi wa DAF Cup kupitia shirikisho hili na mashindano haya ya DAF Cup, kwanza kabisa tukianza na zawadi zile ambazo haziishi thamani kwa muda mfupi, tunatafutia nafasi wachezaji wale bora watakaweza kufuzu nafasi ya kuweza kuingia katika system nzima ya TFF, kwa maana kwamba ya vilabu mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo wataweza kupatiwa nafasi kwa vipaji watakavyokuwa navyo na vile vilabu vitakavyokuwa vimependezwa navyo wataweza kuenda moja kwa moja katika soko la mpira. Kwa hiyo kiufupi zaidi watapatiwa nafasi ya ajira kutokana na vipaji vyao. Twende katika zawadi ya ambazo zinaisha muda au zinaisha thamani yake kwa muda mfupi. Hapa patakuwa na zawadi ya mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, lakini pia patakuwa na zawadi ya mshindi wa tatu. Sisi kama uongozi wa DAF Cup tukishirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, zawadi ni kama ifuatavyo. Mshindi wa tatu ataweza kujinyakulia kitita cha thamani ya shilingi 500,000. Lakini pia mshindi namba 2 yeye ataweza kujinyakulia kitita cha thamani ya shilingi milioni 1. Tukimalizia na mshindi namba 1 kabisa, yeye tumepanga ataweza kunyakulia kitita cha thamani milioni 2.5. Hivyo mimi kama mwenyekiti wa udhamini wa idara hii ya udhamini wa haya au hizi ndio zawadi ambazo zitaenda moja kwa moja katika wale washindi watakaokuwa wameweza kujinyakulia nafasi hizo. Naomba nimalizie na sehemu ya changamoto. Unapoanza jambo lolote lazima uweze kukutana na changamoto mbalimbali. Hivyo sisi kama uongozi wa michezo hii au shindano hili tumeweza kukutana na changamoto mbalimbali zikiwemo zile za kifedha, lakini pia ushirikiano, kwa sababu ni jambo jipya ambalo tumeweza kulitambulisha katika jamii, halikuwepo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kuna changamoto za ushirikiano. Unaweza kumueleza mtu jambo akaona ni jambo zuri, kuna wengine wanaona kama ni jambo ambalo mnapoteza muda, lakini kiuhalisia ni kwamba mambo bado yanaendelea kuwa mazuri kwa ushirikiano ambao tunaendelea kupata kwa wadau mbalimbali. Kwa kumalizia ni kwamba mpaka hivi sasa tulipofikia mambo yanaenda vizuri, lakini pia changamoto bado katika swala la udhamini kidogo kama wanasuasua, kwa sababu unapokuwa unathamini kitu lazima na wewe unakuwa unajizatiti kwa kujua kitu gani kitakuja nyuma yake, kwa sababu wanaodhamini muda mwingine wanakuwa ni mashirika, makampuni au taasisi binafsi au hata watu au wale wadau wa michezo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.